Yes, mchezo mwingine wa robo fainali ya Ligi Mabingwa barani Afrika umetamatika baada ya Young Africans kupata sare ya bila kufungana dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika Kusini. Mchambuzi wa soka Tanzania George AMBANGILE anasema ni tactical game. Mamelodi leo walionyesha kitu ambacho mara nyingi wanakionyesha Brighton kwenye build up. Kipi hiko? Kukuvuta uende kuwafanyia pressing, basi wao wanafanya baiting the press. Na kwa nini hivyo? Ni kwamba wanapasiana taratibu nyuma, pasi fupi fupi, dhamira ya uende ukafanyie pressing ili space ifunguke nyuma yako, washambulie nyuma ya kiungo chako. Pasi mbili au tatu wanakusalimia, wanakwambia, wanakuwa na mabeki wawili nyuma, viungo wawili mbele yako, huku fullbacks wakiwa wanatanua uwanja kwenye mstari wa mmoja wa viungo wawili, huku goalkeeper anakuwa kama option ya ziada wakitaka pasi ya mbele. Lakini Young Africans wao wakasema no thank you, huo mpira kaeni nao huko kwenu, hatuji kufata hata siku moja, hatufanyi pressing. Young Africans walitengeneza mid block nzuri ya 442. Yanga pia walikabia katikati zaidi na wala sio chini wala juu, kuwanyima space za ndani ya Mamelodi Sundowns. Jumlisha kazi nzuri ya Max na Musonda kwenye kutrack back kuhakikisha fullbacks wao wasiwe wazi peke yao. Game plan kwa kipindi cha kwanza tu pekee ilihitaji hivi vitu viwili, goli lipatikane. Makosa makubwa ya kiulinzi kwa timu zote mbili, ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwa individual brilliance. Kipindi cha pili kuna muda kama dakika 20 au 15 hivi, timu zote zilikuwa ziliamua kufunguka na kupishana. Hapo space zilianza kufunguka, runners wakaanza kupata space, pasi za mbele zilianza kuonekana. Kilichokosekana Mamelodi Sundowns, pasi yao ya mwisho ilikosekana. Yanga maamuzi sahihi, aidha pasi au umaliziaji. Kwenye uzuiaji timu zote zilikuwa tofauti kwenye muundo wao. Mamelodi walichagua kukaba juu hasa pale walipopoteza mpira, counter pressing. Yanga kufunga space wakiwa ndani, na wote Mamelodi na Young Africans walifanikiwa kwenye mipango yao. Kwenye mechi kama hizi ukipata nafasi inabidi uwe mfanisi, maana hutopata nyingine. Clement Mzize dakika za mwanzo na kipindi cha pili, kwa vile hizi ni revo zile nafasi nzuri haiji mara mbili. Mudau kwenye 1v1 utakesha kumtafuta. Kekana mtulivu sana na anacheza kwa hesabu. Muda na Mkude kwenye kiungo wamejituma mno, haitakiwi kusinzia. Max kipindi cha kwanza good game, magolikipa wote wawili super keepers, goalkeeper Pasa, Diarra na Williams, saluti zao wanapaswa kupewa heshima kubwa kwenye mchezo wa leo. Ni uchambuzi wa mchambuzi wa soka Tanzania George AMBANGILE baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kutamatika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kwa sare ya bila kufungana. Je, wewe kama mdau wa soka Tanzania, mechi hii unaipa asilimia ngapi Young Africans na Mamelodi mechi ya marudiano kule Pretoria?